Gani mtazamaji wa Africa TV, nikukaribishe katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, ikiwa ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa tarehe 11 ya mwezi huu hapa katika kipindi chako bora cha Je Wajua, kujuzana yale ya msingi ambayo tunatakiwa na yana faida kwetu na mustakabali mzima wa maisha yetu. Kama ambavyo inavyokuwa ada kila Jumatatu wakati na muda kama huu hapa tunaonana hapa katika kituo chako bora kabisa, kituo cha televisheni cha Africa TV, kuweza kujuzana yale ya msingi. Lakini kabla ya kuweza kumkaribisha mgeni wangu na kutambulisha mada ambayo tutakwenda kuizungumzia na kuidadavua kwa undani zaidi, tukapate makala fupi ambayo lengo lake pia inajikita katika kutujuza yale ya msingi ambayo tunatakiwa kuweza kuyafahamu na kuyafanya katika maisha yetu ya kila siku. Tukapate makala hii, alafu tutakaporejea nitakuja kutambulisha mada, lakini pia na kumkaribisha mgeni wangu kwa siku ya leo, na utajua ni kitu gani ambacho tunakwenda kukizungumzia. Hivyo nikusihi tu kama umekaa kwenye runinga yako basi usibadilishe kwenda sehemu nyingine yoyote. Bakia hapo hapo Africa TV kwa sababu nilichokuandalia ni bora kwako. Tukapate makala hii kwa ufupi. Hasa swala la betri kudumu na chaji, hapa kuna mambo mengi sana tunayotakiwa kuyajua ambayo husababisha betri ya simu yako kutokuwa na uwezo wa kudumu na chaji. Kupitia Je Wajua kwa siku hii ya leo na kuletea makala hii ambayo itaweza kukufunza mambo yanayosababisha betri yako ya simu kuharibika haraka. Twende pamoja katika safari hii. Jina langu ni Ali Mfaume. Je, wajua kuwa kuchaji simu yako kila mara ni moja ya kosa ambalo hupelekea kufa kwa betri yako ya simu? Yaani kuchaji simu bila kujali kama imeisha chaji au la, hii hupelekea kuua kwa betri lako la simu. Sasa je, wajua kuwa unatakiwa kuchaji simu yako pale tu inapokuwa na 10% au 20%, maana hii hufanya betri yako kudumu zaidi. Lakini je, wajua kuwa kuchaji simu yako kwa kutumia chaji ambayo si ya kwake inapelekea kuharibu betri ya simu yako? Mara nyingi pendelea kutumia chaji ya simu uliyonunulia, kwani chaji hizi huwa zimepimwa na kuthibitishwa maalum kwa ajili ya simu yako. Lakini je, wajua kuwa kutumia chaji zinazodai kuchaji simu yako haraka, yaani fast charge, hufanya betri yako kufa mapema? Hii si sawa na inaweza kuharibu simu yako, sababu mara nyingi chaji hizi hutoa umeme mkubwa kuliko inavyostahili. Badala yake sasa, hakikisha unaangalia simu yako kama inayo teknolojia ya fast charging na hakikisha unanunua chaji yenye teknolojia hiyo. Je, wajua kuwa kuchaji simu yako huku umeweka cover kwenye simu husababisha kuharibu mfumo mzima wa betri lako? Betri huwa inapochaji inapata joto na simu nyingi zimetengenezwa maalum kuhimili joto hilo kutokana na uwekwaji wa sehemu za kupunguza joto. Lakini mara nyingi tunapochaji simu huku tukiwa tumeweka cover la simu, basi husababisha kuziba sehemu ya kupunguza joto, hivyo kushindwa kupunguza joto hilo na kufanya betri yako kufa mapema. Najua hili litakushangaza, lakini je, wajua kuwa kuweka wallpaper zenye rangi nyingi angavu sana inasababisha betri yako kufa mapema? Hivyo basi, mara nyingi kama unataka simu yako idumu na chaji, pendelea kutumia wallpaper zenye rangi moja, au kama simu yako imeisha chaji na unataka idumu zaidi, basi badilisha wallpaper yako, weka nyeusi na utaona mabadiliko makubwa. Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Ilikuwa ni makala fupi sana ikikuelezea ni kwa namna gani unatakiwa uweze kutumia simu yako vizuri ili betri lako lisiweze kufa haraka. Watu wengi siku hizi wamekuwa wakilalamika sana mabetri yao ya simu yamekuwa yakifa haraka. Lakini sababu ambayo inapelekea betri za simu kuweza kufa haraka ni matumizi yasiyokuwa sahihi. Miongoni mwayo ni hayo ambayo nimekuelezea katika makala hiyo fupi. Nikukaribishe sasa katika mjadala wetu wa siku ya leo, ama katika mada yetu ya leo ambayo tumepanga kukujuza wewe mtazamaji. Ni vitu vya msingi sana hivi ambavyo pengine kokote huko unaweza usivisikie, lakini ukavisikia hapa katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua. Lakini awali ya yote nimkaribishe sana mgeni wangu, ninaye Advocate Alphonse Marando Gura. Karibu sana Africa TV.
Asante sana kaka.
Yeah, karibu sana.
Asante sana.
Sasa mtazamaji, nimesema advocate. Advocate unadhani utanisaidia, ni wakili?
Wakili.
Ni wakili, okay, sawa.
Sawa sawa.
Tunaye wakili hapa, advocate huyu. Tunakwenda kuzungumzia kuhusiana na masuala ya sheria. Kwa nini tunazungumzia kuhusiana na masuala ya sheria?
Kwa sababu kutokujua sheria sio sababu ya kukufanya wewe ukaacha kuhukumiwa. Ndio maana basi ni msingi ama ni muhimu zaidi kuweza kufahamu ni kwa namna gani sheria zinaweza kufanya kazi ama vitu gani unatakiwa kufanya na vitu gani hutakiwi kufanya ili uweze kuwa sehemu salama. Lakini inapotokea matatizo, inapotokea migogoro ama itilafu zozote, ni vitu gani uweze kufanya, vitu gani vya msingi uweze kufuata ili uweze kuwa sehemu salama na kuweza kupata haki yako ya msingi. Ndio maana leo tuko naye hapa Advocate Gura kuweza kuzungumza kwa undani zaidi na kuweza kukujuza wewe mtazamaji kitu ambacho tunakwenda kuzungumzia leo katika kipindi chako cha Je Wajua. Tunakwenda kukujuza utatuzi ama usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Tushajua kwamba linapotokea tatizo ama inapotokea jambo yoyote ambayo huwa yanahitaji utatuzi, basi watu kimbilia mahakamani. Lakini kumbe tulikuwa hatufahamu kuna namna ambayo tunaweza tukapata utatuzi ama usuluhishi nje ya mahakama. Tunaye Advocate Gura, yeye atatuelezea kwa undani zaidi, lakini pia baadaye baadaye atatoa nafasi ama fursa kwa wewe mtazamaji, endapo utakuwa na swali lolote unaweza ukapiga simu, alafu Advocate atakuja kutujibia maswali yetu yote kuhakikisha sisi tunapata ufahamu kuhusiana na usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Labda tuanzie hapa. Mfumo huu umeanza lini kufanya kazi?
Asante ndugu mtangazaji. Mfumo huu umeanza umekuwepo siku nyingi sana kabla hata ya uhuru.
Kabla hata ya uhuru.
Tumekuwa tukitumia usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama.
Okay.
Lakini kihistoria ni karne nyingi zilizopita, na lakini umeanza kupata kasi hasa kwenye karne ya 19, na hasa kwa sababu ya haja ya kutatua migogoro kati ya taifa na taifa, hasa hatua za awali kuwepo kati ya Uingereza na Marekani. Na hii ni kwa sababu hakuna nchi ambayo ilikuwa inaamini kwenda kupeleka mgogoro katika mahakama ya nchi mwenza.
Okay.
Kwa hiyo wakaamua kutafuta mwamuzi ambaye atatatua migogoro yao katika masuala mengi ya kibiashara, masuala mengine ilikuwa ni migogoro ya kivita na nini. Kwa hiyo baada ya hapo kuona umefanya kazi na Marekani walipush sana, walisukuma kuanzisha mahakama ya kimataifa ya nani ya usuluhishi miaka 1900 kama 1903 hivi. Na baada ya hapo, baada ya kuona umefanya kazi sana katika kutatua migogoro kati ya mataifa, hata migogoro ya mipaka, wakaamua kupeleka basi kwamba tujaribu pia kwenye biashara. Kwa hiyo baada ya hapo ukaanza kupata kasi kwenye kutatua migogoro ya kibiashara, na ilianzia kwenye biashara za kimataifa. Lakini miaka ilivyozidi kwenda na mpaka sasa hivi ni mfumo ambao unatumika kutatua migogoro kibiashara ya ndani. Hii tunaita usuluhishi au arbitration. Lakini kuna mifumo mingine pia ambayo imekuwepo hata kwenye jamii zetu, kwa mfano upatanishi, maridhiano.
Maridhiano.
Hii imekuwepo kwa miaka mingi katika mifumo yetu, lakini kwa nchi yetu imekuja kupata nguvu kubwa ya kisheria moja kuanzia mwaka 94, lakini nguvu kubwa ya kisheria imeipata mwaka jana 2020 kupitia sheria mpya ya usuluhishi, inaitwa the Arbitration Act ya mwaka 2020.
Kwa hiyo rasmi kwa nchi yetu imeanza kutumika mwaka jana tuseme,
Okay, mwaka jana tuseme kwamba tumeweza kwenda kwenye viwango vya kimataifa
viwango vya kimataifa, lakini ilikuwepo toka awali.
tangu kipindi cha nyuma.
Inafanyaje kazi?
Tukizungumzia usuluhishi ambayo ndio sehemu kubwa ya sheria mpya ya mwaka 2020, ni kwamba sehemu mbili ambao wana mgogoro, kabla hata mgogoro haujatokea, wanapokuwa wanaingia mkataba tu pale wanaweka kifungu kimoja ambacho kinasema kwamba endapo tutakuwa na mgogoro basi tutakwenda kwenye usuluhishi, arbitration, ambayo
Arbitration. Ina maana kabla ya kwenda mahakamani inaonyesha kabisa kwamba tunaenda kwenye usuluhishi.
sasa ikisha kuwa na hicho kifungu, hata mkienda mahakamani huo mgogoro hawataupokea. Watasema kwamba mgogoro wenu, hatua ya kwanza inatakiwa uende kwenye usuluhishi, kwenye arbitration. Kwa hiyo ndio hatua ya awali ya kuanzia kwa lugha nyepesi. Kwa hiyo nguvu ya kwanza inaanzia kwenye mkataba wenyewe. Sawa sawa. Kwa hiyo hapo ni kwamba wale pande mbili wanakuwa na mamlaka ya kuchagua msuluhishi ni nani. Na tunamuita mwamuzi kwa swala la arbitration, lakini kwa swala kama ni swala la upatanishi basi tunamuita mpatanishi.
Mpatanishi.
Yeah.
Na hiyo mpaka iwe ndani ya mkataba. Ina maana migogoro inayotokea ambayo iko nje ya mkataba, hakukuwa na mkataba, hatuwezi kwenda kwenye usuluhishi ama upatanishi.
Inawezekana, lakini Inakuwa ni inabidi mkubaliane baada ya mgogoro kuwa umeshatokea kwamba tunakubaliana kwenda kwenye tutumie njia gani, na hii hapa inategemea sana kama mkiwa katika hali ya mazungumzo.
Tutumie njia gani?
Bahati mbaya mgogoro unapokuwa umeshatokea, pande mbili zinakuwa ni ngumu sana kukubaliana. Pengine labda kwa wafanyabiashara wakubwa ambao wanaelewa nini maana ya faida za usuluhishi, ila kwa pande mara nyingi inakuwa ni ngumu sana kukubaliana. Ile kutokuaminiana tena na masuala kama hayo, basi unakuta kwamba mmoja anakimbilia mahakamani. Lakini kama mliweka kwenye mkataba mwanzo kabisa kwamba tutakwenda kwenye usuluhishi, basi kwa sheria sasa hivi ni kwamba lazima mtekeleze hiyo ahadi yenu kwamba tutakwenda kwenye usuluhishi kabla ya kwenda mahakamani.
Kabla ya kwenda mahakamani? Labda mtu anaweza akajiuliza kuna faida gani ya mimi kwenda kwenye usuluhishi? Pengine kwenye usuluhishi naweza nisipate haki yangu sahihi kama ambavyo naweza nikaipata mahakamani. Nitajithibitishia vipi kwamba kule kwenye usuluhishi nitapata haki ama sawa kama ambayo nitakwenda kuipata mahakamani?
Sawa. Na kwanza haki inapatikana kwenye usuluhishi, na ndio maana njia inazidi kukua kama njia ya utatuzi mgogoro, kwa sababu inazidi kuaminika miaka na miaka inavyozidi kwenda. Lakini faida kubwa ambayo inawapelekea watu wengi waende kwenye usuluhishi, moja ni kwa sababu wanachagua mwamuzi
Wanachagua mwamuzi wa kuamua.
kulingana na uzoefu, kulingana na weledi, kulingana na ujuzi. Naweza kupa mfano kwamba hata usuluhishi wa mambo ya mtu ambaye anataka kusuluhisha masuala ya mgogoro kati ya chombo cha habari labda na mtoa huduma mojawapo wa iko chombo, basi unakuta kwamba ujuzi wa tasnia ya habari unakuwa ni muhimu. Kwa hiyo mnachagua mtu ambaye ana ujuzi pengine ambaye anaweza msimpate mahakamani, msipate jaji ambaye ana ujuzi huo wa kina. Lakini la pili ni kwamba mnajipangia wenyewe muda kwanza unakuwa ni mfupi, kwa sababu unaweza kukuta usuluhishi mkaamua mnasikiliza katika wiki mbili tu, biashara imeisha.
Biashara inakuwa imeisha.
Unaona? Lakini tatu, kwamba hawa watu wanaweza walau wanaweza kukubaliana kuhusu nani masuala kama ya ushahidi na taratibu zipi zitumike, kwa sababu mkienda mahakamani taratibu zimeshaorodheshwa kulingana na sheria ambazo zinapeleka katika mgogoro wowote. Lakini katika swala la usuluhishi ni kwamba mnaweza mkakubaliana pia tutumie taratibu gani katika mgogoro wetu, namna gani ambavyo ushahidi utaletwa kulingana na mazingira yetu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya faida ambazo zinawapeleka watu waende kwenye usuluhishi. Lakini vile vile kuna usiri mkubwa ambao ni kwamba kama kuna mnahofia siri za kibiashara au kama ni masuala ya upatanishi, kuna siri za familia hapo, hamtaki zitoke nje ziwe habari ya kila mtu, basi usuluhishi ni sehemu nzuri au upatanishi ni sehemu nzuri.
Yeah.
Ila mahakamani utakuta kwamba huo usiri unakuwa unakosekana kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hukumu ikishatoka ni mali ya umma. Hukumu haina usiri. Na kama kuna masuala ambayo mliongea kule mahakamani, mtakuta kwamba yote yanaingizwa kwenye hukumu, yanaelezwa wazi. Wakati mwingine zile aibu au kama kuna siri za kibiashara mnaweza kuzitunza ndani. Ndio sababu kubwa pia ambayo watu wanapenda kutumia njia ya usuluhishi.
Umezungumza vizuri hapo. Labda ni migogoro gani hasa ambayo inaenda zaidi kwenye usuluhishi, ama ni kila aina mgogoro inaweza ukaenda kwenye usuluhishi kabla ya kuenda mahakamani?
Sasa hivi ni dhana ambayo inapanuka. Tunaona kama nilivyosema awali, mwanzoni wakati hii dhana inaanza kutumika, tulikuwa tunaona migogoro mikubwa iko ni kati ya taifa na taifa. Na hii migogoro inahusiana na migogoro kama kuhusu mipaka, migogoro kama ni kuhusu masuala ya kivita, wanataka kuamua, migogoro kati ya kibiashara, lakini kati ya nchi na nchi, lakini vile vile sasa hivi imepanuka mpaka kwenda kwenye migogoro ya environment, mazingira, ambayo ndio eneo ambalo limekuwa sana kwa sasa hivi.
Mazingira.
Lakini sasa baadaye migogoro ya kibiashara pia. Angalia makampuni ambayo yanafanya biashara. Sasa hivi tuna Watanzania wengi sana ambao wanafanya biashara, wanakwenda China, sio wanakwenda Dubai, sio wanakwenda South Africa.
Wanafanya biashara kwa kiasi kikubwa. Yeah.
Huku kote wanaingia mikataba ya kibiashara. Lakini utakuta kwamba ile mikataba inaorodheshwa kwamba usuluhishi wa migogoro utakuwaje. Na biashara ya kimataifa kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitumia usuluhishi. Kwa sababu unakuta kwamba hakuna mfanyabiashara ambaye anapenda kwamba labda Nafanya biashara na watu wa China, wasingependa wengine waje mgogoro wao utatuliwe kwenye mahakama za Tanzania au wengine au sisi tu yani kama Tanzania aende mgogoro utatuliwe katika mahakama za China kwa sababu mbalimbali.
Usuluhishi. Yeah. Mm.
Lakini vile vile sasa hivi inakuwa kwenye migogoro kati ya biashara za kati, za ndani ya nchi pia. Sasa hivi tunaweza kuona mikataba mingi hata ya upangishaji mingi ina nani?
Inasuluhishwa. Kwa hiyo mnaweza mkaenda kwenye usuluhishi kati ya mwenye nyumba na mpangaji na mkamaliza kabla ya kufika mahakamani.
Inasuluhisha arbitration kabisa. Kabisa. Kabisa.
Kuna
Lakini huko pia tunaambia washauri vizuri, kwa sababu kuna migogoro mingine midogo sana kwa kwenye usuluhishi inawezekana isiweze kukidhi, isiendane na gharama halisi. Lakini kuna ile mikataba ya upangaji ambayo inakuwa na thamani kubwa kidogo, ndio ambayo tunaipeka sana sana kwenye usuluhishi. Lakini nataka nizungumzie pia ambalo ni la muhimu vile vile kwamba usuluhishi pia umekuwa ukitumika katika migogoro ya uwekezaji.
Mm. Yeah.
Mfano mwepesi tu unaweza umesikia kipindi hapa cha nyuma kwa mfano kwamba Tanzania, ndege Tanzania imekamatwa Afrika Kusini au imekamatwa Canada.
Mm. Mm. Imekamatwa. Yeah. Imekamatwa Canada, yes.
Kitu ambacho kimetokea hapo ni kwamba Tanzania kuna mgogoro na mwekezaji, alafu akaenda kwenye usuluhishi, tuzo ikatolewa, alafu ile tuzo yule mwekezaji amekwenda kuitekeleza wapi?
Mm. Mm.
Afrika Kusini au Canada, baada ya kushinda. Sasa hii hapa ni migogoro ya uwekezaji.
Maana ile tuzo inakuwa ni nini?
Tuzo ni kama hukumu, kama ingekuwa mahakama tungeita hukumu.
Ah, ni kama hukumu. Okay.
Yaani hapa ni kutoa tafsiri nyepesi, lakini katika lugha ya usuluhishi tunaita tuzo.
Mm. Nani anayepewa tuzo sasa katika usuluhishi? Yule ambaye anakuwa ameshinda katika usuluhishi.
Hii tuzo wanapewa wote, kwa sababu ukienda mahakamani umeshinda, umeshindwa, hukumu utapewa.
Mm. Wote wanapatiwa ile tuzo. Okay.
Kwa hiyo kwenye usuluhishi pia tuzo wanapewa pande zote mbili.
Mm.
Ameshinda, ameshindwa, atapewa tuzo. Ehe.
Swali langu kwako kabla tujaenda mbele, tuweke sawa na mtazamaji apate kuelewa.
Sasa
Baada ya usuluhishi lazima tuende pia mahakamani ili tukapate hukumu, ili hukumu itolewe.
sasa utekelezaji wa tuzo, jinsi ambavyo unaweza kuitekeleza ile ukapata haki yako ni kupitia njia ya mahakama.
Mm.
Kwa hiyo ile tuzo ukipeleka mahakamani, sio kama mahakama inaweza kusikiliza tena upya shauri, lakini unapeleka kwa ajili ya utekelezaji.
Mahakama inapitisha kile nyie ambacho mmekubaliana katika usuluhisho.
Actually sasa kwenye tuzo, ile tuzo sio kwamba mmekubaliana, kwa sababu tuzo inakwenda kama mahakamani, kuna kushindwa na kushinda.
Yeah. Mm. Mm.
Kwenye upatanishi ndio kuna makubaliano.
Kwenye upatanishi.
Upatanishi tunaita mediation kwa Kiingereza.
Okay.
Pale kuna makubaliano.
Mm.
Lakini kwenye usuluhishi matokeo yake ni kama hukumu, tuzo. Kwa hiyo mahakama inatekeleza ile tuzo kulingana na yule mwamuzi ambaye mmemwamini kumpatia mgogoro wenu, aangalie nani ambaye ana haki na nani ambaye ana haki, alisimamia mgogoro.
Yule aliyesimamia sasa.
Lakini kuna swala jingine ambalo inabidi tulisisitize hapa kwamba hii sheria ya usuluhishi pia inagusia masuala mengine kama upatanishi.
Yeah. Mm. Mm.
Na upatanishi imekuwa ni njia ikitumika sana kwenye migogoro kama kwa mfano ya kifamilia, hata kibiashara pia inatumika.
Mm.
Na biashara ndogo ndogo nyingi inashauriwa kwamba ziende kwenye upatanishi, mkubaliane.
Kwenye upatanishi.
Lakini vile vile kwenye migogoro ya kifamilia kama matunzo ya watoto, kama mkizungumzia kwamba mnataka kutalikiana, kwa wenzetu kuna ustaarabu mkubwa kwamba kwa sababu ya kuogopa mambo mengi ya familia kutoka nje, wanapendelea kutokwenda mahakamani awali, waende kwenye upatanishi.
Mm. Mm. Kutoka nje. Mm. Kwenye upatanishi kwanza.
Na wakienda wakipatana, ile inakuwa ni yale makubaliano wanayasimamia wote. Sasa wanaweza kupeleka pia yakatekelezwa na mahakama.
Mm.
Huko tu bado hatuna sheria ya kuweza kurahisisha, ipo kwenye mchakato.
Mm.
Nafahamu kwamba serikali wapo kwenye mchakato kuandaa hiyo sheria ya utekelezaji ya makubaliano ya upatanishi.
Mm.
Lakini katika nchi nyingine utekelezaji unawezekana. Mmepatana, mmeingia katika mmeandikishana, mkienda mnatekeleza tu mahakamani vile vile.
Mimi na changamoto na huyu msimamizi wa kusuluhisha, mwamuzi ama msimamizi katika usuluhishaji.
Mwamuzi kwenye usuluhishi.
Mimi nitaridhika vipi kwamba huyu mtu pengine atatenda haki ama nitapata haki sawa?
Aha, sasa ndio jukumu ambalo serikali wamelibeba sasa hivi kwamba serikali imeanzisha utaratibu wa kuwasajili na kuwapa ithibati watu ambao wanafanya kazi ya usuluhishi, na sio wanasheria peke yao.
Mm. Mm.
Hata wewe mtu wa habari unaweza kwenda kuwa msuluhishi, lakini lazima upitie Mafunzo kidogo au uwe na ujuzi wa masuala ya usuluhishi, lakini ambacho kinakubeba vile vile ni ujuzi wako mkubwa katika masuala ya habari.
Usuluhishi. Ujuzi wako katika masuala ya
Kwa hiyo unakopo ni mtaalamu wa usuluhishi katika masuala ya habari, japokuwa tumezoea kwamba katika nchi nyingi wasuluhishi ni wanasheria zaidi katika nchi nyingi.
habari. Wanasheria.
Sasa kitu ambacho serikali ambacho wamekuja ni kwamba wanasimamia, wanatoa ithibati. Lakini vile vile kuna taasisi binafsi ambazo tumepewa ithibati na serikali kwa ajili ya kusimamia masuala ya usuluhishi.
Kwa mfano mimi na jambo lenu.
Sisi pia watu ambao tunaweka katika listi yetu ya usuluhishi lazima tujiridhishe kwamba ni watu ambao wanaweza kusimamia katika haki, ni watu ambao hawafungamani na upande wote katika mgogoro ambao wanakwenda kusuluhisha, hawafungamani na upande wowote, na kwamba watasimamia misingi na taratibu za usuluhishi ambazo hazileti maswali kwa upande wowote ule, kwamba huyu mtu kuna dalili ya upendeleo upande huu.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo na haya maswala ndiyo kazi ya sisi kama taasisi ya kuwapatia ile comfort mwananchi kwamba ukija kwenye taasisi yetu utapata mtu ambaye sisi tumejiridhisha kwamba ana uwezo wa kusimamia huu mgogoro mwanzo mpaka mwisho kwa kuzingatia weledi na utaalamu.
Na mtazamaji wa Africa TV, je, ulikuwa unafahamu kwamba linapotokea tatizo sio lazima uende mahakamani, lakini kuna njia zingine ambazo unaweza ukazitumia na mgogoro wenu ama tatizo lenu likatatuliwa kwa kufata misingi ya haki, kwa sababu advocate ametuthibitishia hapa kwamba wapo watu ambao mahususi kabisa na sasa hivi liko chini ya sheria kwamba ukihitaji mtu ambaye kusimamia kesi yako ama kuweza kwenda naye kusimamia usuluhishi ama upatanishi, basi mnaweza kumpata. Lakini pia yapo mashirika binafsi ambayo kama anapotoka Advocate Gura wanatoa watu wa design hiyo ambao pia wanakuwa wamejithibitishia kuwa wana uzoefu katika maeneo hayo ambayo wanahitaji usuluhishi. Tukapate break fupi ama mapumziko mafupi, alafu tutarejea. Bado tunaye Advocate Gura tuendelea kuzungumzia utatuzi ama usuluhishi nje ya mahakama. Sio lazima tuende mahakamani, mambo mengine tunayamalizia mezani na kila kitu kinakuwa sawa. Hii ni Je Wajua, tukapate break fupi.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha Fatawa Mtandaoni. Mmoja hapa anasema, Sheikh, nilikuwa nauliza kuhusu kutoa talaka.
Talaka ya kisheria, amwache mke ima akiwa ni mjamzito. Man adhnaba dhanban, atakayefanya dhambi yoyote kisha akajitoharisha akatengeneza tahara yake vizuri, kwa maana tawadda wudhua. Yaliyo ya lazima ni kumpa mahari kabla ya kumwoa au ndani ya atakapokuwa amemuoa. Hawezi kuishi mwanamume na mke bila ya mahari. Haifai Muislamu kuishi bila dhikri. Unatakiwa unapotoka umtaje Allah tabaraka wa taala, unapoingia nyumbani kwako umtaje Allah tabaraka wa taala, unapokula, unapokunywa, unapofanya chochote unachokifanya lazima umtangulize Allah tabaraka wa taala.
Wana makosa madogo madogo, wanapishana.
Naam, mtazamaji wa Africa TV, bado tuko na wewe kuhakikisha tunakujuza yale ya msingi sana ambayo unapaswa kuyafahamu. Na leo tunazungumzia utatuzi ama usuluhishi wa makosa ama migogoro nje ya mahakama. Tunaye Advocate Gura hapa, tulikuwa naye awamu ya kwanza na hii tupo katika ungo ya pili, tukiendelea kukujuza wewe mtazamaji vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa kuvifahamu kuhusiana na utatuzi ama usuluhishi wa migogoro nje ya mahakama. Sio lazima tuende mahakamani, tunaweza tukamaliza mambo yetu kwa kusuluhisha tu, kwa kukaa mezani na kila kitu kikaenda sawa kabisa. Advocate, tumerejea tena.
Asante.
Changamoto zake, usuluhishi, kila kitu huwa kina pande mbili.
Yeah, ni kweli.
Usuluhishi ama changamoto ya kwamba mtu ikatokea sasa tumeenda kwenye usuluhishi, tumeenda mezani, hukumu ikatoka, mtu kutokukubaliana na ile tuzo, kwa sababu tuzo tumesema ndo kama hukumu, zinatokea vitu kama hivyo.
Inatokea.
Mm.
Inatokea na si kitu cha kigeni, ni kitu ambacho kinatokea mara kwa mara. Lakini sasa bahati mbaya ni kwamba tuzo ikitolewa inasimama kama ilivyo.
Mm.
Inaweza tu wanasema ikapingwa kama kuna makosa katika utaratibu.
Mm.
Kwa mfano tumezungumzia awali kuhusu kwamba yule mwamuzi ameonyesha upendeleo au ameonyesha
Mm. Mm. Amekuwa katika upande mmoja tuseme.
upande mmoja.
Yeah.
Kwa hiyo hapo ndio tuzo inaweza ikapingwa.
Mm.
Lakini nizungumzie changamoto kwamba bado hatujawa na wataalamu wa kutosha katika nchi zetu, na si Tanzania peke yake, bado katika nchi nyingi za Afrika, nchi zinazoendelea, hatuna wataalamu wa kutosha wa usuluhishi.
Na bado vijana wataalamu wa kutosha. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni tasnia ambayo bado inapanuka na inakuwa kujenga wataalamu wa kutosha.
Mm. Nakuwa.
Kwa hiyo bado wataalamu ni wachache. Hii ni changamoto ya kwanza kubwa.
Mm.
Changamoto ya pili, hii usuluhishi imekuwa sana katika nchi ambazo zina utajiri mkubwa wa kibiashara. Kwa hiyo ndio maana inatumika sana, kwa sababu kuna wafanyabiashara wengi wakubwa na wakati ambao sisi tunasema biashara wakati, lakini of course wanakuwa na kipato kikubwa.
Mm. Mm.
Sisi kwetu huku bado biashara nyingi ni biashara ndogo ndogo, na wengi bado tunasema kwamba gharama ni nafuu, lakini kihalisia kwa baadhi ya wafanyabiashara wadogo wadogo wengine wanashindwa kumudu gharama kama hizi.
Mm.
Kwa sababu tunapozungumzia usuluhishi unakuta kwamba gharama ya kusajili mgogoro unaweza kukuta kama sisi kwetu tunachaji kusajili mgogoro shilingi 700,000. Ndio hata mahakamani pia tatizo linapokwenda kuna gharama zile za mgogoro ili iweze kusikilizwa na mahakama, kuna gharama kwa kulingana na aina ya mgogoro.
Mm.
Lakini kwenye upande wa usuluhishi, kwa sababu ni sekta binafsi, unakuta kwamba inakuwa na gharama kubwa ili kufanya mambo yaende kwa haraka.
Kubwa kidogo. Kwa haraka.
Hata yule mtoa tuzo pia, wakati jaji analipwa mshahara na serikali, lakini yule anayetoa tuzo, mwamuzi, nyinyi ndio mnamlipa.
Nyie ndo mnamlipa ambaye ameenda kuwasuluhishia jambo lenu.
Mnamlipa. Unaona? Ameona kusuluhisha jambo lenu kulingana na viwango mtakavyokubaliana, japokuwa sheria inajaribu ku regulate hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zipo katika hii sekta, lakini vile vile changamoto nyingine ipo kwenye swala la upatanishi, mediation, ambapo bado hakuna njia ule upatanishi ambao unafanyika nje ya mahakama, kwa sababu kuna upatanishi ambao ulitangulia hapo awali mwaka 94 kwenye sheria zetu tulifanya mabadiliko, tukawa na upatanishi ambao unafanyika ndani ya mahakama.
Changamoto. Mm. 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 Mm.
Mahakama za kaamua kama mwende kwenye upatanishi kwanza kabla sisi hatujasikiza kesi.
Kuna mahakama za upatanishi.
Kuna upatanishi ndani ya mahakama, hiyo ipo hiyo upatanishi ndani ya mahakama, lakini bado si katika mfumo ule ambao tunafahamu wa kimahakama.
Okay, upatanishi ndani ya mahakama. Mm.
No, yaani mahakama wanawapa nafasi ya kwenda kutatua, kupatana kabla hatujaamua sisi na kupiga rungu.
Kupatana, kutatua, okay. Mm.
Sasa kuna upatanishi nje ya mahakama.
Mm.
Changamoto kubwa ni kwamba ule upatanishi nje ya mahakama haujawekewa mfumo wa kisheria wa utekelezaji.
Mm.
Ila sasa hivi serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria ndio hapo katika mchakato wa kuandaa huo wa kuandaa kanuni za kuweza kuhakikisha kwamba ule upatanishi unafanyika nje ya mahakama unakuwa na nguvu ya kisheria.
Mm.
Kama mmekubaliana, tumepatana, bwana, tumemaliza haya, kwa hiyo tuandikishiane, tunakwenda kutekeleza.
Ndio utekeleze.
Sasa hiyo bado mfumo haupo wa utekelezaji.
Ni makosa yote yanapata nafasi ya upatanishi kwa ndani ya mahakama.
Sasa bado hatuzungumzii kuhusu makosa.
Mm.
Njia ya upatanishi imekuwa ikitumika kwa ajili ya maswala yale ambayo si ya jinai.
Mm.
Lakini sasa hivi kupitia hii sheria ya mwaka 2020 serikali imeona ni busara kwamba tujaribu kuangalia maendeleo katika nchi nyingine, kwamba hizi njia za utatuzi wa migogoro za mbadala ziweze kwenda hata kama masuala ya jinai. Naweza kutolea mfano. Kuna kitu ambacho tumekizoea kinaitwa kwa Kiingereza compounding of offenses.
Mm.
Kwa mfano, Trafiki akikukamata anakupiga fine.
Napiga faini yani.
Yale pale kwamba umekiri kosa, mnayamaliza pale pale, unalipa faini ya serikali, unaendelea na maisha yako.
Namaliza pale pale. Unaendelea maisha yako.
Lakini katika mazingira ya kawaida, kama isingekuwepo njia hiyo, ilitakiwa upelekwe mahakamani, usomewe mashtaka, ushahidi uje, waangalie, uhojiwe na nini, alafu zio ndefu, na hapo umekaa huko ndani pengine huko sasa.
Peleke mahakamani. Mm. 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 Prosesi fulani ndefu sana. Okay. Yeah.
Kwa hiyo wanaangalia katika ili kutopoteza muda wa mahakama na muda wa watendaji wa serikali na nini, basi tutafute, tujaribu kuingiza hii njia, kama mtu anakiri kosa yaishe kwa haraka, wapatane.
Wapatane waishe kwa haraka.
Sasa kuna njia nyingine pia kwa watu ambao wamekosana, lakini ile kukosana kunapelekea kwenye jinai.
Mm.
Kuna njia sasa hivi wameingiza kwenye sheria inaitwa reconciliation, na reconciliation za kufanyika pia katika makosa ya jinai. Haya makosa madogo madogo ambayo watu wanapelekana mahakamani, sijui kuna wizi wa kuku, sijui kuna wizi wa nini.
Mahakamani. Mmepigana
Sasa hivi wanaangalia jinsi ambavyo yanaweza kuwa kutatuliwa kwa watu kwa kuridhiana, maridhiano tunaita kwa maridhiano, yes.
kwa kuridhiana.
Sasa kanuni sasa hivi ndo zinatungwa, lakini nafahamu kwamba serikali wako wanafanya kwa haraka ili hizi kanuni zije kutekelezwa, ziweze kufanya kazi.
Mm. Niweze kufanya kazi. Tunapoenda mahakamani tunajua kwamba mimi nisiporidhika kutokana na hukumu ambayo imetolewa nitakata rufaa.
Ndio.
Kwenye usuluhishi imekaje? Naweza nikakata rufaa kwenye usuluhishi tukarejea tena?
Sasa ile rufaa kama mnatumia njia binafsi za taasisi, mara nyingi taasisi zimeweka kuna taasisi ambazo zimeweka ngazi za rufaa, lakini sehemu nyingi hakuna rufaa, kwamba mwamuzi akitoa tuzo yake ni mwisho.
Mm. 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 Hakuna rufaa. Inakuwa imepita. Okay.
Sasa ambacho unaweza kukifanya tu ni kwenda kuipinga ile tuzo mahakamani, na utaipinga kwa sababu ambazo nimezieleza awali.
Kwa tunaweza tukaipinga tuzo mahakamani.
Tuzo unaweza ukaipinga mahakamani, lakini hutaipinga kwa kusema kwamba kwa kuangalia tunaita merits, kwa kuangalia kiini cha mgogoro, lakini unaweza ukaipinga kwa kuangalia mwenendo wa yule mwamuzi kama amezingatia taratibu na misingi ya usuluhishi.
Mm. Mm. Aliyesuluhisha. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile tuzo inasema inawekwa pembeni, inakuwa set aside, unakuwa unaipinga, inakuwa haina nguvu tena.
Mm. Na tukishaipinga mahakamani, maana yake ile kesi tutaruhusu sasa ikahukumiwe mahakamani. Ni rungu litasimama mahakamani.
Hapana, hapana, inarudi kwenye suluhisho, kwenye arbitration, yeah.
Mm. Tunarudi tena kusuluhisha tena kwenye arbitration. Kuna njia mara kidogo, lakini ni umo umo ndani. Kuna Court of Arbitration niliwahi kuisikia. Iko nadhani iko Geneva.
Geneva Permanent Court of Arbitration
Ile na yenyewe ndani yake ni masuala ya usuluhishi tu.
ni usuluhishi, na sasa ile ndio kuwa ni mahakama ya kwanza ya usuluhishi, mahakama ya kwanza ya usuluhishi ambayo tunaitambua kimataifa.
Mm.
Na kama nilivyoeleza awali, yenyewe wakati inaanza ilikuwa na mamlaka ya kusuluhisha migogoro kati ya nchi na nchi.
Mm.
Kumbuka wakati huo ni kipindi ambacho Marekani ilianza kukua kama taifa lenye nguvu duniani, na baada ya kuona kwamba ina maslahi kwenye biashara za kimataifa na wasingependa watumie vita ili kulinda maslahi yao katika biashara ya kimataifa, kwa sababu nchi ambazo kwa zimetangulia kwenye biashara ya kimataifa, nchi kama Uingereza, sijui nani, Ufaransa, wapi, ili kulinda biashara zao, walikuwa wanawekeza zaidi kwenye jeshi, ili jeshi linatembea na biashara za nchi.
Mm. Mm.
Lakini Marekani wakaanza kusukuma kwamba migogoro hii ya kimataifa kati ya nchi na nchi ambayo inagusa biashara iweze kutatuliwa kwa njia ambayo ni ya kistaarabu zaidi, na ndio maana wenyewe wakatumia gharama kubwa sana na kutumia nguvu nyingi sana kushawishi mataifa yaliyokuwa na nguvu kipindi kile wafungue ile Permanent Court of Arbitration ambayo of course ilianza kwa mafanikio.
Ya kistaarabu. Court of Arbitration. Utaratibu wake ama namna ambavyo inafanya kazi ni tofauti na mahakama nyingine inavyohukumu.
Ni tofauti, ni tofauti. Yenyewe imeweka taratibu zake,
Mm.
imeweka taratibu zake ambazo yeyote ambaye anakuwa mwanachama wa hiyo mahakama, kwa sababu unaomba kuwa mwanachama. Kwa hiyo ukitokea mgogoro ukipelekwa kule, unaenda kule kati ya nchi na nchi, yes, unatatuliwa kulingana na taratibu ambazo zimewekwa na hiyo mahakama.
Unaenda kule. Miongoni mwa changamoto ambazo tumezizungumza hapa ambazo zinakumba sheria hii mpya ambayo ya usuluhishi nje ya mahakama ni wataalam, si ndio?
Ndio, ndio kabisa.
Sasa wataalam hawa tunawapataje? Umesema ili labda mtu awe mtaalam sasa hivi serikali inatoa ithibati ama inatoa ruhusa kwa watu hawa.
Inatoa ithibati. Ehe.
Kuna au ili tuwapate sasa, tunawapataje? Kuna vyuo ambavyo mtu anakwenda kusomea kuhusiana na masuala mazima ya usuluhishi, ama kuna mafunzo fulani ambayo anayapata ambayo anamfanya yeye awe mwamuzi?
Aha. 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 Sasa njia ya kwanza ni kupitia elimu ambayo ni formal, vyuo vikuu, na katika tasnia, kwa mfano kama wanafunzi wa sheria, karibia vyuo vyote vya sheria, digrii ya kwanza sheria, wanasoma kuhusu hizi njia badala za usuluhishi wa utatuzi wa migogoro nje ya mahakama. Sasa lakini nafahamu kwamba kuna baadhi ya pia ya watu ambao wanasoma kozi nyingine, kwa mfano watu ambao wanasoma nani, wanasoma hiki chuo cha diplomasia, wale wanaingia kwa kina sana kujifunza utatuzi wa migogoro nje ya mahakama, hasa migogoro kati ya nchi na nchi.
Ya na nchi, migogoro ya kidiplomasia.
Ehe, ni sehemu ya kozi yao ambao wanaisoma kwa undani, unaona, kwa sababu mgogoro kati ya nchi na nchi wakati mwingine ni mgogoro wa kidiplomasia, masuala ya kidiplomasia.
Sawa sawa.
Lakini kuna kozi nyingi ambazo wanasoma haya maswala, ila sasa sheria hii mpya imeipa Wizara ya Katiba na Sheria jukumu la kuhakikisha kwamba wigo wa elimu hii unapanuka. Kwa hiyo kutokana na huo kutokana na hiyo mandate ambayo wizara imepata, kuna haja sasa, na najua wizara imeshaanza kufanyia kazi, serikali imeshaanza kufanyia kazi kuangalia mitaala katika vyuo vikuu imekaaje. Najua bado mengi ina upungufu kwa sababu kwa naangalia wakati tasnia imepanuka sana, wako wanaangalia kwa kidogo.
Na upungufu.
Lakini vile vile tuna taasisi binafsi kama hii ya kwetu. Sisi tunaendesha kozi nyingi sana kwa ajili ya kuwajengea watu utaalamu, na hatujaishia kwa wanasheria, tumekuwa tukipata wahasibu, tumekuwa tukipata wahandisi. Wahandisi, migogoro ya wahandisi ni moja ya migogoro ambayo inakwenda sana kwenye utatuzi nje ya mahakama, kwa sababu yenyewe inahitaji tatuliwa kwa haraka mno ili project zisisimame, mambo yaweze kuendelea.
Nje ya mahakama. Mambo mengine yaweze kuendelea.
Kwa hiyo tumekuwa tukifanya njia hiyo ya kutoa elimu. Lakini mwisho wa siku ambaye ana mamlaka ya kusimamia hii elimu bado ni serikali kupitia Wizara ya Katiba na Sheria.
Na sheria.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi zinapofanyika usuluhishi unapofanyika, mahakama haihusiki mwanzo, kwa hatua za mwanzo haihusiki kabisa mpaka pale itakapopelekwa tuzo. Yani kwa maana ya kwamba tunapopeleka mahakamani, maana yake kunakuwa kuna shauri inapoenda mahakamani.
Hilo swali zuri sana. Hilo swali nzuri sana. Mahakama inaweza kuhusika
Mahakama inaweza ikahusika.
katika hatua za awali. Naweza kupatia mfano.
Okay.
Kwa mfano, kwenye mkataba mmesema kwamba tutakwenda kufanya kwa njia ya usuluhishi, lakini kwenye ile mkataba kile kipengele hamjaeleza jinsi gani ambapo mtaweza kumpata msuluhishi. Alafu mgogoro umeanza, mmeshindwa kukubaliana, tunapataje msuluhishi?
Nampataje msuluhishi?
Mnabishana, mnakutana huku na huku na huku. Hiyo ni hatua ya awali ambayo mahakama inaweza ikaingilia,
Kwa hiyo mahakama inaingiliaje hapo? Inaingilia kesi yenu inapelekwa mahakamani ama inawatafutia msuluhishi?
kwamba sheria inasema kwamba mahakama ndio itakwenda kutatua jinsi gani ya kupata msuluhishi katika mazingira ambayo mmeshindwa kukubaliana.
Yeah.
Unaona,
Kwa hiyo mahakama itatusaidia katika kupata msuluhishi.
msuluhishi, mahakama itasaidia katika kupata msuluhishi. Unaona?
Lakini tukipata msuluhishi sisi wenyewe, sio lazima shauri letu sisi lifike mahakamani.
Hapana. Mkishapata msuluhishi kwa kutumia kwa usaidizi wa mahakama, basi msuluhishi anaona chua kazi yake. Mahakama atakutana tena wakati wa tuzo.
Tuzo mwisho kabisa.
Mwisho kabisa.
Kwa tunaweza tukafanya kesi yetu na ikaisha vizuri bila mahakama kufahamu, baadaye tukapenda tupeleka tuzo kwa ajili ya utekelezaji.
Tuzo kwa ajili ya utekelezaji.
That's interesting. Iko vizuri sana.
Iko vizuri bwana.
Labda nadhani njia tumeweza kuziongelea pia kwa uzuri kabisa, njia ambazo zinazotumika.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida anafaidikaje, au labda unaweza wewe ukatusaidia kwa sababu ni wakili, utofauti wa mtu kwenda mahakamani, madhara yake pengine, na urahisi wa yeye kuja huku kwenye usuluhishi.
Okay, kama nilivyozungumza awali, na hapa nitazungumza kwa usuluhishi na upatanishi vile vile, kwamba tumefikia sehemu ambayo kwa mfano habari zinakuwa zinapatikana kiurahisi sana, na Siku hizi tunajaribu sana kuficha mambo ya kifamilia yakae ndani ili aibu zisitoke nje na vitu kama hivyo, watu wasijue kama tuna biashara yetu viwili vitatu, watu wasijue siri za biashara zetu.
Jisitoke nje. Yeah.
Lakini hizo usiri huwezi kuupata mahakamani. Kwa hiyo mwananchi wa kawaida ajue kabisa kwamba njia ya usuluhishi au njia ya upatanishi inajaribu kutunza usiri kwa kiasi kikubwa. Ni msingi mkubwa wa hii njia. Na siri sasa hivi ni mnajua nyinyi watu habari mnafahamu, ni kitu ambacho unauza.
Yeah, sana.
Ukiweza kumchungulia msanii mkubwa kwamba ana issue zake hizi hapa, hizi zimekwenda wazi mahakamani, utakuta waandishi wa habari wote pale pap, wameshatega kamera zao, umeona, wanaitaka.
Ana issue zake hizi, yeah. Jatega kamera zao naitaka ile siri.
Lakini kwenye usuluhishi hamtaipata hiyo, unaona, inabaki ndani.
Inabaki ndani.
Kwenye upatanishi hamtaipata hiyo, inabaki ndani sana. Hilo ni moja. Lakini la pili, muda. Kwa sababu taratibu za mahakamani, mahakama imeweka sheria, yaani taratibu za mwenendo, whether kama ni wa jinai au wa madai, ambao inabidi ufuatwe wote ili kujiridhisha kwamba wanatenda haki. Lakini nyinyi mnapokwenda mnaweza mkakubaliana taratibu zenu zikawa fupi, alafu mtu ambaye anafanyia anakuwa mwamuzi wenu au mpatanishi, yeye kumbuka kwamba anaweza kaamua, anasema nitakaa siku 4 tutamaliza mgogoro.
Mgogoro ndani ya siku 4.
Lakini jaji kumbuka kwamba siku moja anaweza kawa na kesi 5, 6, hakimu ana kesi 7 kwa siku moja, na kila siku ana kesi nyingine. Unaona? Kwa hiyo huyu mtu ambaye anawapatanisha au anawasuluhisha, anaangalia ile kesi yenu tu, mkakubaliana taratibu, alafu mkachukua mkakuta kwamba ndani ya wiki moja mambo yameisha.
Mambo yako yamekwisha.
Kwa hiyo muda mfupi. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo pia hasa kwa wafanyabiashara, kwa sababu kumbuka kuna wafanyabiashara wengi unaweza ukapata shuhuda zao jinsi ambavyo mali zao zimeharibika, kama wengine kama ni biashara za mazao yanaoza kwa sababu kesi iko mahakamani, kama ni magari yanakufa au mashine zinaharibika, zimesimama sijui wapi, sijui bandarini, sijui zimesimamishwa wapi, kwa sababu kesi iko mahakamani.
Kesi iko mahakamani muda mrefu.
Kama ni project inaanza kuingia hasara, mtu kama amepiga hesabu baada ya miezi miwili project yangu inaweza kuzalisha, mgogoro umekwenda mahakamani miaka 5, hasara. Hii kitu ndio ambayo tunaiepuka kwenye usuluhishi.
Kuna suluhishi. Sababu inafanyika kwa haraka sana.
Kwa hiyo hii ndio faida kubwa ya moja ya wazi ambayo kwa wananchi wanaweza wakaamini katika njia wakanufaika.
Wakanufaika nayo.
Ndio kama.
Mapokeo ya mfumo huu hasa kwa nchi yetu Tanzania yako vipi? Watu wanaotumia, watu wamechangamkia mfumo huu wa usuluhishi ama bado tuna ile talanta ya kukimbilia mahakamani?
Kwa kweli siku zinavyozidi kwenda, watu wanaupokea vizuri, watu wanazidi kuupokea. Tunaona mapokezi makubwa mazuri hasa kwa wafanyabiashara.
Kufanya biashara.
Lakini jambo la msingi ni kwamba elimu kubwa inahitajika, kwa sababu watu uelewa wake bado ni mdogo, lakini vile vile wabobezi bado ni wachache. Kwa hiyo kuwaelimisha watu. Bahati mbaya upande wa mawakili ambao wenye ubobezi katika masuala ya usuluhishi nje ya mahakama bado ni wachache. Kwa hiyo wengi wana ubobezi katika usuluhishi ndani kupitia mahakama.
Mahakama peke yake.
Lakini tunajaribu kujenga huo uelewa kwa sababu mtu wa kwanza wa kushauri wateja na faida hizi ni wakili wakati wanakwenda kusainisha mkataba. Unaona? Kwa hiyo tunajaribu kujenga uelewa kwa wanasheria, mawakili kwamba washauri wateja, washauri watu ambao wanaingia katika mahusiano yoyote yale, hata ya kifamilia, hata masuala ya kindoa pia. Watu wanaweza, kama watu wana mgogoro, kwamba baada ya kwenda mahakamani, kwa nini tusifikirie kuhusu upatanishi kwanza, ili mkienda mahakamani mshagawana mali zenu, mshaamua kila kitu. Na kwamba jamaa, sisi tunatengana, sisi tunaachana, lakini tushakubaliana kwamba hii nyumba itakwenda kwa mama, hii gari itakwenda kwa baba, tumemalizana kwenye upatanishi.
Tushakubaliana.
Hatutaki watu waje.
Watu waje. Na mahakama inakubali kabisa kwa sababu tayari nyinyi mmeshakubaliana.
Inakubali kabisa, kwa sababu ni njia sana ambayo inakubalika na mahakama. Sasa nani, nafikiri hebu kwa tuendelee, nilikuwa nataka niongezee kitu.
Okay, sawa. Umezungumzia kuhusiana na mikataba kwamba mara nyingi usuluhishi unafanyika pale ambapo awali mlikuwa katika mkataba wenu mliandika endapo itatokea mgogoro tutakwenda kwenye njia ya upatanishi ama usuluhishi. Endapo wakati mnaingia makubaliano hamkuandika mkataba kuhusiana na kwenda kwenye usuluhishi ama upatanishi, inakuwaje?
Aha. Sasa kama amkuandika mkataba, ambacho unaweza kukifanya, inaruhusiwa kwamba mkakubaliana baada ya mgogoro kuwa umeshatokea, mkaanza usuluhishi au upatanishi, lakini lazima iwe ni kwa njia ya mkataba. Usuluhishi lazima iwe kwa njia ya mkataba. Upatanishi Bado sheria hailazimishi kwamba lazima kuwe kuna mkataba.
Kwa kwenye usuluhishi hapo kama hakuna mkataba manake hakuna namna tutakwenda mahakamani.
Mtakwenda mahakamani. Yaani kama usuluhishi ni ngumu sana kwenda usuluhishi kwa makubaliano ya mdomo. Lazima muandikishane nani mkataba.
Kwa hiyo nadhani hapo ndo tunarejea kwamba ni muhimu sana elimu hii iweze kutolewa na mtazamaji wa Africa TV. Nadhani leo umepata elimu hii yenye manufaa sana. Na kama utakuwa na swali lolote, basi kwa dakika hizi chache zilizobaki nafasi ni ya kwako sasa. Nambari za simu zinaonekana kwenye runinga yako kuweza kupiga simu na kuuliza swali. Advocate bado tunaye hapa. Anatuambia kwamba kama hakuna mkataba kwenye usuluhishi lazima mrudi mahakamani. Sasa hii imebana sana upande huu.
Usuluhishi imebana. Na kwa sababu pia taratibu zake zimekuwa sana, zinakaribiana kabisa, zinakaribiana na taratibu za mahakamani, ila tu ni kwa sababu ipo katika muktadha ambao ni wa binafsi.
Na mahakamani.
Kwa hiyo na ndio maana pia, lakini vile vile inabana sana kwa sababu imekuwa ikitumika kuangalia maslahi makubwa na mapana. Kama tulivyozungumzia kwamba ukizungumzia maslahi ambayo kwa mfano kama kwenye masuala ya uwekezaji, maslahi ambayo yanagusa nchi na mwekezaji, taifa na mwekezaji, ni maslahi ambayo ni mapana, ambayo sio serikali peke yake tu, lakini kumbuka kwamba kama ni ndege ya Tanzania imekamatwa, pia kuna maslahi ya wananchi wa Tanzania. Kuna kesi ambayo tushawahi kupata kipindi cha nyuma, ile kesi ya nani ya wanaita by water gulf.
Yeah.
By water gulf ilikwenda kwenye, au hizi kesi za TANESCO kuhusu mambo ya IPTL.
Yeah.
Kumbuka kwamba maslahi pia ya wananchi yapo kwa sababu wao wamepatia TANESCO pesa
Pesa ili kupata huduma.
kupata huduma, na wameingia kwenye mgogoro mkubwa ambao unagusa na kwenye maji ni hivyo hivyo. Kwa hiyo lakini vile vile hata kwenye biashara pia unakuta ni maslahi mapana ya pesa nyingi, biashara za pesa nyingi, mali kubwa. Kwa hiyo lazima kwamba nchi au mfumo wa ndani wa nchi na mfumo wa kimataifa ujiridhishe kwamba lazima kuwe mazingira ya taratibu ambazo zitaleta matokeo mazuri, utaratibu ambao utakwenda kwa spidi ambayo inatakiwa ili biashara zisife. Na lengo la nchi sasa hivi ni sera ya serikali tangu sheria walipoanza kuishughulikia serikali, kwa sababu kupo wanaangalia mbele kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa kati, uchumi ambao unahitaji ustawi wa jamii na ustawi wa biashara, ustawi wa uwekezaji. Lazima tuangalie mfumo wa utatuzi wa migogoro ambao watu wanaweza wakaamua ila tuende huku au tuende huku kulingana na maslahi yao yalivyo kibiashara au kiuwekezaji au kimahusiano.
Wakati tunamalizia, mfumo wa mahakamani una pande mbili. Kwa maana tutakapopeleka shauri letu mahakamani, kuna upande wa utetezi na upande wa mashtaka, upande ambao umeshtaki, na wote wanakuwa na mawakili wao.
Ndio.
Kwenye usuluhishi kunakuwa kuna pande hizi mbili, ama anakuwepo mtu mmoja tu wa kuhukumu?
Ndio. Pale ndani kwenye usuluhishi unaruhusiwa kwenda na mwakilishi wako, tunaita mwakilishi kwa sababu ya mwakilishi, lakini japokuwa imezoeleka kwamba ni mwakilishi mara nyingi anakuwa ni wakili.
Wakili,
Ya, lakini unaweza ukachagua mwakilishi ambaye si wakili.
si wakili. Kwa hiyo kuna
Na hii inaruhusiwa kote kwenye upande wa usuluhishi na kwenye upande wa upatanishi.
Kote ina maana kunakuwa kuna pande mbili, licha ya yule mwamuzi ambaye anakuwepo, lakini wewe pia utakuwa na upande wako wa watu kama mashahidi wako, na wewe pia anakuwa na upande wake.
Pande. Ya, lakini mara nyingi utakuta kwamba kwenye usuluhishi wanaokwenda kama mwakilishi anakuwa ni wakili.
Anakuwa ni wakili.
Ndio.
Kwa hiyo wakili pia anaingia hapa pia vile vile.
Anaingia.
Sawa, sasa na wakati tunamalizia, tunawapataje? Mimi nina mgogoro wangu, nina shida, ila sitaki kwenda mahakamani. Nawapataje ili kuweza kufanya usuluhishi?
Moja, njia ya kwanza ni kuwapata kupitia Wizara ya Katiba na Sheria. Unaweza kuwasiliana njia, sijui nitaje kabisa na nani na contacts, lakini njia ya kwanza ni kupitia Wizara ya Katiba na Sheria kwa sababu wana orodha ya watu ambao wamepewa ithibati.
Kwa unaweza ukaenda kabisa kwenye wizara ukatafuta watu ukawapata.
Najua bado hawajaweka majina kwenye tovuti, lakini nafahamu kwamba majina watayawasilisha hata kwenye mahakama vile vile, na vituo vya usuluhishi binafsi. Lakini la pili, sisi ambao tunaendesha vituo binafsi,
Okay.
hivi vituo binafsi vimepewa ithibati na wizara na serikali kwa ajili ya kuendesha hizo huduma, na sisi pia tunaidhinisha Ukiachia watu ambao wamepewa ithibati na serikali, sisi pia tunafanya mchujo wa pili.
Serikali na watu wenu.
Hatuwezi kuweka mtu ambaye hajapewa ithibati kule, lakini vile vile tukafanya mchujo wa pili
Hajapewa ithibati kule. Kwa anakuwa kule yupo, lakini nyie pia mnamchuja huku kwenu.
yes, tunajiridhisha zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tukaongeza vigezo vyetu vya ziada na kumweka katika orodha yetu pia ya watu ambao tumewaidhinisha. Ehe, lakini kwa hiyo mtu ambaye ana mgogoro anaweza kutuandikia kwamba, au watu hizo pande mbili wakatuandikia kwamba wangehitaji mgogoro wetu utatuliwe kwa njia ya usuluhishi chini ya kituo chetu, chini ya
Utatuliwa kwa njia ya usuluhishi. Nje ya wizara, kituo chenu hicho sasa ndo ukitaje hapo kumsaidia mtazamaji.
kituo kinaitwa nakitaja kwa Kiingereza kwa sababu ndio jina ambalo lipo kwenye mtandao, Tanzania International Arbitration Center, TIAC, Tanzania International Arbitration Center, International Arbitration Center.
Na chenyewe kina Tanzania International Arbitration Center, chenyewe kina dili na kusuluhisha tu.
Masuala ya usuluhishi ndio ambayo tunadili nayo, lakini hichi kituo ni muhimu kwa sababu ni kituo ambacho kimeanzishwa na Chama cha Wanasheria TLS, na mpaka sasa hivi bado kinasimamiwa kwa 100% na Chama cha Wanasheria TLS.
Okay.
Na kwa hiyo kiko chini ya ni kampuni ambayo imeanzishwa na Chama cha Wanasheria na inasimamiwa na Chama cha Wanasheria na uongozi wa Chama cha Wanasheria. Kwa hiyo mtu akifika TLS vile vile anaweza kupata kufika, kwa sababu tuko kwenye jengo moja, anakuwa amefika katika kituo hiki cha kimataifa cha usuluhishi wa migogoro.
Okay. Ambacho kwa Tanzania kwa sasa kipo hicho tu.
Hapana, kwa sasa hivi vituo ambavyo vimepewa ithibati na wizara vinavyotambulika, najua viko vingine ambavyo bado havijapewa ithibati, ambavyo vimepewa ithibati na wizara ni vitatu.
Vitatu.
Kuna hiki cha kwetu,
Okay.
kuna Tanzania Institute of Arbitrators, alafu kuna Baraza la Taifa la Ujenzi, National Construction Council.
Okay. Oh.
Lakini hawa National Construction Council wamejikita katika migogoro ya ujenzi tu.
Ya ujenzi, wahandisi wale sana. Okay.
Lakini pia wahandisi pia nasikia wameanzisha, kuna kituo ambacho wameanzisha, lakini pia Tanzania Chamber of Commerce wameanzisha kituo, lakini bado sijapata taarifa kama, najua hawajapata ithibati bado. Yeah.
Sawa, mimi nikushukuru sana Advocate, tumeweza kuelezea, nadhani yote tumeyamaliza. Kuna la msingi lililobaki tumalizie?
Nafikiri tumegusa sehemu pana.
Tumegusa kwa uzuri sana. Sawa, mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Tumeweza kuzungumzia hapa namna ambavyo tunaweza tukafanya usuluhishi nje ya mahakama. Tumeweza kuziangalia njia, lakini faida zake kufanya usuluhishi nje ya mahakama kuliko kwenda mahakamani. Miongoni mwa faida ambazo tumezipata ni kuokoa muda, kwa sababu ukienda mahakamani wakati mwingine kesi inaweza ikachukua muda zaidi kulingana na ili mahakama iweze kujithibitishia ushahidi na vitu vingine kama hivyo. Mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya kipindi chetu, lakini kabla sijamaliza nikukumbushe tu, furaha yako yaweza kuwa chanzo cha huzuni kwa mtu mwingine, kama ambavyo huzuni yako yaweza kuwa chanzo cha furaha kwake. Hivyo kuwa makini nani unashare naye furaha yako ama huzuni yako. Naitwa Ali Mfaume, alamsik.